Karibu uandamane nami hadi kwenye visiwa vya karafuu, yani Zanzibar, ambako ndiko chimbuko la muziki wa Taarab. Na hii leo tukiwa tunamwangazia malkia wa muziki huo Khadija Omar Kopa, akiwa amezaliwa mwaka 1963 katika mtaa wa Makadara visiwani Zanzibar. Alipenda sana kugani kaswida pamoja na kuimba kwaya shuleni. Mnamo miaka ya 90 ndoto zake zilianza kutimia na kuanza kuimba taarab asilia baada ya kujiunga na kikundi kikongwe cha taarab huko Zanzibar cha Culture Musical Club. Kipaji chake kilizidi kung'aa alipojiunga na muungano wa Cultural Troupe na baadaye Tanzania One Theater TOT kilichokuwa kinaongozwa na Chama cha Mapinduzi CCM. Wafuatiliaji wa muziki huu watakumbuka vizuri kwenye miaka ya mwishoni ya 90 na mwanzoni wa miaka ya 2000 upinzani wa makundi mawili ya Muungano na TOT kwa kiasi kikubwa ulichangiwa na uwepo wa Khadija Kopa kwa upande wa TOT na Nasma Hamisi kidogo kwa upande wa Muungano. Ushindani wa Khadija na Nasma ulipamba moto baada ya Kopa kuchukuliwa na bendi ya TOT kutoka katika bendi ya Muungano, na zilitungwa nyimbo nyingi za kupigana vijembe kama vile Mtu Mzima Hovyo, ambavyo Nasma alimtungia Khadija kabla Khadija kujibu na kitu ya Y2K Manjonjo mwishoni kabisa ya miaka 2000. Kimsingi, mtifuano kati ya Khadija na Nasma ulifanya vikundi vya TOT na Muungano viwe moto sana nyakati zile. Kwa maelezo ya Khadija Kopa, alishawahi kusema Nasma Hamisi alikuwa tu hasimu wake kwenye muziki tu, lakini nje ya muziki walikuwa ni marafiki na walishirikiana kwa mambo mengi mbalimbali. Khadija Kopa aliimba nyimbo kama vile TX Mapenzi, Gwiji, Top in Town, Unaringa Umepima, Mambo Iko Huku, Tutabanana Hapa Hapa na nyingine nyingi tu zilizompa umalkia wa mipasho ndani ya Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Mbali na kushiriki kutunga nyimbo za taarab kwa ajili ya kikundi cha TOT, Khadija Kopa pia alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM. Alishirikiana na Captain Kumba kutunga nyimbo za hamasa za chama hicho pamoja na kuendeleza vipaji vya utunzi, uimbaji, uchezaji ala na uigizaji. Akiwa TOT Taarab, Khadija Kopa aliingia kwenye mahusiano na mtunzi na mwimbaji mwingine wa kikundi hicho aitwaye Othman Sud, na wakabahatika kupata mtoto ambaye leo hii anajulikana kama Zura Othman Sud maarufu kama Zuchu. Mbali na Zuchu, malkia huyo wa mipasho pia aliwahi kupata mtoto mwingine aitwaye Omari Kopa ambaye alifanya vizuri sana katika taarab kupitia nyimbo zake kama vile Imetulia Hiyo na Nipepee kabla ya kufariki mwaka wa 2008. Katika muziki huu Khadija Kopa ameshapata tuzo nyingi sana zikiwemo zile maarufu za Kilimanjaro Tanzania Music Awards na tuzo za Afrima, akiwa ni msanii wa taarab aliyeshiriki tuzo hizo katika kipengele cha mwanamke bora Afrika Mashariki na Kati. Kwa sasa malkia huyo wa taarab nchini Tanzania ni kama amepumzika shughuli za kuimba, japo amekuwa akishirikishwa sana na wasanii wa muziki wa Bongo Flava, akiwa tayari amefanya kazi na Chidi Benz, Diamond Platnumz, Aslay na binti yake mwenyewe Zuchu. Je, ni wimbo gani wa Kopa unaokumbuka?
Wa mbili, wa mbili kavishwa mbili, wa moja hatum.